Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu katika imani, yatupasa tutambue ya kwamba miongoni mwa haki kubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwetu sisi ni kukithirisha kumswalia. An Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma, katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awailie radhi, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan, mwenye kunisalia mimi sala moja, sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kunisalia mimi mara moja, akasema Allahumma salli ala Muhammad, mara moja tu, sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu anamswalia mtu huyo kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah anamrudia, anamswalia mara 10. Je, waijua ni nini sala ya Allah kwa mja? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Huwa alladhi yusalli alaykum, yeye ndiye ambaye anakurehemuni nyinyi na malaika wake. Lengo ni nini? Liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, ili aweze kuwatoa katika viza vya ujahil, kuwapeleka kunako nuru. Na hakuacha kuwa kwa waumini ni mwingi wa hurma. Fa idha asabaka shay'un min dhalika falzami salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam ila an yukhrijaka Allahu min tilka aldhulma. Ukipatwa na mitihani, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka Allah atakapokutoa katika mtihani uliokuwa nao, kwa sababu sala ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anafurahia jambo lile na atakuondolea mitihani uliokuwa nao kwa kupitia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim anasema adlu sadaqatin, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kunalingana sawa na kutoa sadaka. Akasema salatuka, mshairi anasema salatuka lilmukhtari adlu sadaqatin watasqi biha ruhan wa tujla jirahi, sala yako kwa bwana mkubwa huyo ni sawasawa na sadaka, lakini sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni inanywesha moyo, wa tujla jirahi, na inaponya majeraha. Kana unaka rajulun usiba bimaradhin shadid, katika zama za watu wacha Mungu waliotangulia alitokea bwana mmoja kuumwa na maradhi makali. Falam yajid naf'an fil adwiyati wala fil ilaj, yule bwana hakupata nafuu katika matibabu yake, dawa alizopewa wala matibabu, hakupata nafuu. Wa fi lailatin min al-layali raa fi manamihi an-nabiyya Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, moja katika nyusiku zake amelala akamuota Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu, akamuuliza, limadha la tukthiru min as-salati alayya, kwa nini haukithirishi kunisalia? Inna salati sababun, akamwambia hakika sala yangu mimi sababun fi zawali lhumumi, kunisalia mimi ni sababu ya kuondokewa na huzuni na mitihani na maradhi. Wa shafa'il amrad, Au wa shifai almarad. Falamma stayqadha ar-rajulu, yule mtu baada ya kuamka, bada yukthiru min as-salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akaingilia kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa yaqulu, na anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walam yazal yukthiru minha biikhlasin, hakuacha kuendelea kufanya vile kwa ikhlasi, hata sha'ara bitahassuni, akahisi kupata nafuu. Watadaraja fi shifai hatta baria kulliyan, na akaanza kupona taratibu taratibu mpaka akapona kabisa. Wa mundu dhalika alyawmi, tangia siku hiyo, akhadha yaqulu, akawa anasema salatu ala nabii au salatu nabii dawaul qulubi wal abdan, swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni tiba ya moyo na viwiliwili. Tukithirisha sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuna kinachokuzuia wewe kumswalia Mtume popote pale uwapo. Allahumma salli ala Muhammad kwa idadi uitakayo, na kila unavyozidisha ndivyo unavyozidi kujiongezea daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Akthir salataka tahdha shafaata Ahmadin, akthir salataka tahdha shafaata Ahmadin, kithirisha kumswalia Mtume utapata uombezi wa Ahmadi. Yauma alhisabi, siku ya hisabu, wa fi shadidi kifahi, na katika siku yenye mapambano makali, siku ya Kiyama. Katika hadithi ambayo ameipokea Dardai anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafaati yawm alqiyama. Hadithi kaipokea Tabarani, akaifanya ni Hasan Albani, lakini baadaye akaifanya ni dhaifu, na baadhi ya wanazuoni wakasema ni dhaifu katika matni, wengine wakasema hata kama dhaifu iko katika matni, maana ya hadithi inaweza kutumika kwa sababu zipo hadithi nyingi sahihi zinahimiza, zinaonesha ubora wa kumswalia Mtume na msingi wake upo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo sio vibaya mtu kufanya hivyo. Faida ya saba, qada'ul hawaij. Mwenye kukithirisha kumswalia Mtume atakidhiwa mahitaji yake. Man salla alaihi qadahu kafau muradahu. Mwenye kumswalia kwa wingi Mtume, Allah humtosheleza matakwa yake. Wallahu yaqdi alhajata almuliha, na Mwenyezi Mungu anakidhi haja yenye kutiliwa mkazo. Ya saba, ya nane, alqurbu minhu yawm alqiyama. Faida ya nane ni kumkurubia Mtume, kuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama. Ukitaka kuwa benet na Mtume siku ya Kiyama, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema mshairi, aula nnasi bilmukhtari yawma qiyamatin aktharuhum salla alaihi bisafahi. Mtu bora na wakaribu zaidi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni yule anayemkithirisha sana kumswalia, kama alivyosema hadithi ilipokewa an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan, hakika mbora ya watu na mtu wa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni yule anayekithirisha sana kuniswalia. Faida ya tisa, na tutaifanya ni ya mwisho kwa sababu wakati hauturuhusu kueleza faida nyingi. Akasema nailu darajati alula, ni kupata daraja ya juu. Unapomswalia Mtume kwa wingi ndivyo unavyozidi kupandishwa daraja. Ya kumi akasema salamullahi ala alabdi, Ni amani ya Allah juu ya mja wake. Man salla ala al-mab'uthi adha nasibuhu salamu ilahi al-arshi fawqa riyahi. Mwenye kumswalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungu lake kwa Allah ni kupata amani ya Allah kutoka chini ya arshi ya Allah. Tukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakataza na anachukia kutajwa mbele yake alafu wewe ukavunga usimswalie. Lakini faida ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inarudi kwako wewe mwenyewe. Jitahidi kwa siku. Imam Shafi alikuwa akisema isipite saa moja isipokuwa na wewe umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wapo watu ambao adhkari zao nyingi zilikuwa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zao walizipata. Ukienda katika kitabu Al-Qaulul Badi'u fi Fadli Salati ala al-Habibi Shafi'i cha Imamu Ash-Shamsuddin Muhammad bin Ibrahim As-Sakhawi, ameeleza faida nyingi sana huko za kumswalia Mtume, na watu waliokuwa na matatizo wakapitia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akawaondolea matatizo yao.
Nasaha 24 TV.
Ala al-Quran.